Hapa ni Marekani vile unaona ya, na leo ni weekend ya siku ya watu kupumzika baada ya kufanya kazi, so samedi Saturday wanapumzika sasa. Wamarekani wengi huwa mara nyingi wakati ya weekend wanapumzika sababu unajua kuanzia Monday hadi Friday kazi inakuwa mingi sana, na Wamarekani wengi wanapenda kazi ya kusimama. So sasa inafika wakati ya weekend wanapumzika, wanakula, wanakunywa, wanaenjoy tu maisha polepole. Huwa mara nyingi kila siku natembelea hapa ili kuangalia vile hali inaendelea. Mara nyingi sijawahi kuona Waafrika wakipumzika hapa. Ni kwa nini? Kwa sababu Waafrika wengi sana wanapenda kufanya kazi siku za weekend, na kuna wengine wanasahau kwamba weekend ni siku ya mapumziko, yaani kazi kwenda mbele, kazi mbele.
Ya, hawa watu.
Wanauza vifaa mbalimbali kwa hii soko, sio kwa sababu wanataka pesa, hapana, ni kwa sababu ya kusaidia watu.
Hapo.
Ya, kuna Waafrika mbalimbali nimekutana nao, wa Kenya, Waganda, wa Tanzania, wa Kongo, wa Burundi, wa Somali, wa Sudanese. Nimekutana nao hapa na nikawauliza maswali mbalimbali kuhusu vile walivyokuja huku. Kila mtu alikuja kwa njia tofauti sana na level ya watu iko tofauti pia. So wameniambia habari tofauti tofauti. Kila mtu alikuja kwa njia yake ya kibinafsi ambayo ni tofauti. Sasa mimi kazi yangu ni kuhakikisha napata habari za kutosha ili nikupee mchongo nijue kwamba hii njia inawezekana ama haiwezekani. Sababu kila mtu anahitaji zaidi kuna watu wanahitaji, of course, kuna wenye wamesoma na wenye hawajasoma, bado unahitajika tu kuja kufanya kazi ili kuandaa maisha yako. Ya, kuna Wakenya ambao walikuja huku na wanafanya kwa sekta ya teknolojia. Hongera sana Wakenya. Wanafanya kwa mambo ya kompyuta. Nimekutana na wengine wanafanya kwa healthcare, wengine ni wa CNA, yani wa nurse, wengine wanafanya kwa hospitali mbalimbali. Hongera sana Wakenya, wanajitahidi kabisa. Unaona wanafanya kazi kwa makampuni mbalimbali za kiteknolojia. Na pia Watanzania pia nao pia si wadogo, pia nao wanafanya kazi mbalimbali huko. Nimekutana nao na nimewauliza kiukweli, ulifika namna gani huko? Mmoja akaniambia alifika kwa mambo ya kazi, mwingine akaniambia alifika kwa mambo ya ukimbizi, mwingine akaniambia alifika kwa njia tofauti tofauti, na ile ni jambo muhimu sana. Sasa wakati ninapata hizo information, sababu mimi nataka nikupee habari muhimu tena za kweli na za uhakika. Wakati napata hizo information, nitahakikisha nichangie na wewe nikwambie hivi ndivyo watu hufanya ili waweze kufika na wafanye kazi. Uwe umesoma uwe hujasoma, bado unaweza fanya kazi. Ya, Marekani ni nchi ambayo iko na watu kutoka nchi tofauti duniani na wote wanaishi kwa umoja na upendo bila ubaguzi, na wote wanasimama kwa umoja wa kusema kwamba tunasimama kwa Marekani. Hata kama uko na flag ama bendera ya nchi yako, hata kama kuna pahali pengine unawasiliana na nchi yako, lakini wasiliana na Marekani zaidi, sababu ni jukumu lako.
I'm sorry.
So you can see you are selling some stuff here. What are they?
These are carnivorous plants. We have sundews available over here. We also have fly traps. We have Venus flytraps and pitcher plants. But we specialize in carnivorous plants, and we're in southeastern North Carolina, raised in North Carolina, and we're in the Wilmington area in Pender County.
All right, that's good. Yeah, you love Wilmington.
Yes, yes.
What makes it special for you?
Well, it's our hometown, but also we just love the flytraps. These guys only grow within 100 miles of Wilmington. This is their native environment. So out of the entire world, the flytraps only grow natively within 100 miles of Wilmington.
Yeah, can you relocate from here in the future?
Relocate?
Yeah.
Oh, our business, we're going to stay here.
Oh,
Yeah, we're here for probably life.
okay. Thank you.
Yeah.
Ya, hawa watu wanauza vifaa mbalimbali kwa hii soko, sio kwa sababu wanataka pesa, hapana, ni kwa sababu ya kusaidia watu. Hapo ukiona wanasema dry skin relief free samples. Ya, kuna vitu vingine hata wanapia kwa bure. Kwa mfano hapo wamenipea, nimekunywa chai kwa bure. So ni walimaji lakini wanafanya kazi kiukweli. So nia yao ni kusaidizana tu, si ati kutafuta pesa sana, hapana.